Na tukiwa tena katika anga la kimichezo katika medali hii kukuletea tathmini ya matukio ya kimichezo ambayo yameweza kujiri hivi punde. Na hapa niko na mchambuzi nguli, langu jina ni Jiva Othman, kukujuza yale ambayo yakiendelea katika medali ya kimichezo. Wengi wanatamani kusikia nini ambacho kimetokea katika medali ya kimichezo, na hapa niko na mchambuzi nguli wa masuala ya kimichezo Bwana Maregese. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Freshi.
Naam. Nadhani tuwazungumzie wekundu wa Msimbazi Simba ambapo walipeperusha bendera ya Tanzania hapo jana kwenye mashindano ya kimataifa katika hatua ya robo fainali mkondo wa pili. Unadhani Simba waliweza kufeli wapi hasa kuweza kwenda mbele katika hatua ya nusu fainali?
Kifupi Simba wamefeli. Wame maintain ambapo walikuwa kwenye robo fainali ya nne CAF Champions League na robo fainali ya tano kwenye mashindano yote kwa ujumla ya CAF. Kwa nini nasema wamefeli? Wanasema unapofika hatua inabidi upige msimu mwingine unapokuja upige hatua nyingine zaidi. Sasa kama kila wakati unaishia hatua ile ile, maana yake umefeli, hujapiga hatua kubwa. Kuna miaka mingapi wanatamani nusu fainali? Miaka mingi. This time tena wamefeli. Tuanze kidogo kwenye mchezo wa jana wa marudio. Walichofanikiwa Ahly mbele ya Simba ni big brain, namna ya kucheza na timu ambayo unaona kuna vitu vingi nakosa. Mimi ukiniuliza hali ya msimu huu na hali ya nyuma huwa inatokea mara chache sana. Ni hali ambayo ilikuwa dhaifu, lakini imekutana na wapinzani ambao ni dhaifu kwenye safu yao ya ushambuliaji. Kwenye hatua ya makundi mechi sita wamefungwa goli moja tu, tena goli moja na Yanga. Mechi ya kwanza ya robo finali dhidi ya Simba, Simba haijawafunga. Mechi ya jana tena Simba wamekosa kuwafunga, maana yake mechi nane wameruhusu goli moja. Sio kwamba watengenezi makosa au wafanye makosa, isipokuwa aina ya wapinzani ambao wamekutana nao wanashindwa kutumia makosa. Ubora wao ulipo ni kwenye mafullback, fullback ya kulia ambako anacheza Mohamed Hany na fullback ya kushoto ambako anatokea Ali Maluni.
Ali Maloni.
Hawa ndio wanatengeneza uwiano wa namba timu kwenda kushambulia. Wanakuja kupiga cross, wanapiga vipasi, wana penetrate, wanaongeza namba katikati ya uwanja. Ikitokea nafasi ya kufunga wanafunga. Hii ndio jicho la timu ya Ahly ifanye nini? Akili kubwa. Sasa ukikutana na walimu wakali wenye mbinu kali, akiwa na wachezaji wenye quality, wakati wanakuja kushambulia, maana yake nyie mtumie hiyo mianya, na bahati mbaya kwa Ahly au mafullback nilokuambia, huwa wanaondoka wote kwa pamoja. Kama unacheza kwa kudefend, maana yake mkunasa huo mpira ukiwa na watu ambao ni wazuri kwenye mwendo, ukapiga mpira nyuma yao kwenye migongo, maana yake ni rahisi kufika kwenye box. Na katika mechi nane nilizokuambia au sita kwenye makundi, hali ambako sehemu ambako walikuwa wamewachia wapinzani waende kutengeneza nafasi. Kwenye nafasi tano ambazo wapinzani wametengeneza, wakipiga key passes kwenye box zimetokea upande wa kulia ambako anacheza kwa upinzani ambako anacheza Mohamed Hany.
Shomari Kapombe. Mohamed Hany.
Lakini sasa watumiaji kwenye nafasi ya timu pinzani walikuwa butu, isipokuwa Pacome pekee wa Yanga, hata goli alifunga ilitokea upande wa kulia. Maana yake kulikuwa na udhaifu kwa sababu matamanio yao mengi ni kwenda kushambulia, ile siri, uharaka wa kurudi sio wepesi sana. Kama sio na timu pinzani ambao ni wazuri sana kwenye kupita hayo mashimo, wanatumia hizo nafasi. Bahati mbaya timu walizocheza kwenye makundi, ukiondoa Yanga ambayo ilifunga goli pekee, wamekuja na Simba. Simba nao wametengeneza kwenye ile mechi ya kwanza, wakitengeneza nafasi on target sita, tena tarishi nyingi zilipita pembeni, kwenye convert kuwa goli ikawa ni shida. Kwa hiyo ni hali ambayo ilikuwa ni nyepesi ukilinganisha na hali za nyuma. Shida inabaki kwa wapinzani. Sasa ndo tunarudi kwa Simba. Ni Simba ambayo ina makosa mengi katikati ya kiwanja. Babakar Sarr sio mzuri sana kwenye kuskani mikimbio ya wenzake, agongani sana, ni mzuri kwenye kupiga pasi. Sifa ya kwanza ya defensive midfielder, lazima ugongane sana, usome sana mianya, sio kupiga pasi. Pasi ni kitu cha ziada. Ngoma ni deep playmaker, sio mzuri sana kwenye kukaba.
Kwa hiyo ni rahisi hao watu mipira kufika kwa kina Ngoma uonekane wanafanya makosa ya mara kwa mara. Mbaya zaidi Simba hata mipira michache ambayo inaenda kwenye safu ya ushambuliaji hawana clinical finisher. Ndio maana ni rahisi mashabiki na wanachama kukumbuka huduma ya Moses Phiri, huduma ya na Yani Baleki.
Jean Otos Baleke.
Jobe pamoja na Fredi wameonekana kuwa wa kawaida. Mimi wakati mwingine namuonea yule Benchika huruma. Aina ya nyenzo alizonazo kidogo zinamwangusha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuangalie sasa hatima ya Simba. Nimeshasema imefeli kwa sababu haijafikia malengo. Robo finali nne CAF Champions League unashinda kwenda. Alishindwa kwenda dhidi ya TP Mazembe akapigwa 4 ugenini. Taifa Lupaso ilisha bila bila. Alishindwa kwenda dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo alifungwa 4, akaja hapa akashinda 3, goli moja likamuondoa.
Ya 4 3
Msimu jana akakutana na Wydad ambaye pia alikuwa bora, haikuwa bora sana, pamoja na kuwa na bingwa mtetezi, akafungwa hapa moja, akashinda moja, kule akaenda akafungwa moja, penalty zikamuondoa.
kutoka kwa mikwaju ya penalty.
This time amekutana na Ahly ambayo unaona kabisa kuna njia, lakini sasa quality imekuwa ndogo kuliko mbinu za mwalimu. Simba na mwalimu bora, lakini haina wachezaji wengi bora, ina wachezaji wachache sana bora wenye kuamua matokeo. Hiyo ndio kimehukumu Simba msimu huu. Usajili ambao ni wa kusuasua umewagharimu kufikia hapo. Wangekuwa wamesajili angalau wachezaji 4 mpaka 5 quality ya juu, ikiwemo safu ya mshambuliaji, ilikuwa nafasi yao ya msimu huu kwenda.
Nadhani nikukatize hapo. Umegusia swala la usajili. Unadhani na ligi kuu iko mzunguko wa pili, na unadhani wapi Simba labda waweze kufanya marekebisho hasa kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo wanaweza kuwa imara na kufikia malengo ya hatua ya nusu fainali ambao wanaililia kwa muda mrefu? Unadhani ni wapi Simba labda waweze, maeneo yapi muhimu waweze kuweka sawa, kuyarekebisha?
Cha kwanza, kipaumbele cha kwanza cha Simba ili wafikie shabaha yao ya nusu fainali, kipaumbele cha kwanza wafanye chochote kinachowezekana wambakishie yule mzee Benchika, atawasaidia sana. Cha pili, wamletee wachezaji ambao wanaeleweka. Ni sawa, huwezi kwenda kupata mchezaji quality kama ya Ahly, quality ya Mamelodi, quality ya Wydad, lakini pata angalau 70% mpaka 75% ya mchezaji ambaye anacheza Mamelodi, anacheza Ahly. Hawezi kupata mkalingana kila kitu, lakini kuna wachezaji wanapatikana kwenye kombe la shirikisho. Kwa mfano Ahly wana mchezaji anaitwa Reda Slim, alikuwa anacheza kikosi kimoja na Ayub Blackred msimu uliopita, ndiye alikuwa chachu ya timu kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama Simba wangekuwa na scout nzuri wakati huu ambao wamefeli, wakatembea viwanjani kwenye kombe la shirikisho, wangepata wachezaji angalau kwenye 75% kuja compete huku, wangefikia shabaha yao. Kwa nadhani hilo eneo ndio waliskani vizuri kwenye kutafuta wachezaji. Kipaumbele wambakize kocha, waondoe rundo la wachezaji ambao wanaonekana kidogo quality yao ni ndogo kusaidia timu kufikia malengo. Sasa hapa ndio nakuja huko kuna kusemea kwenye ligi kuu, yani mashindano yote, lakini kipaumbele kikubwa ikiwa ni ligi ya mabingwa Afrika kufikia shabaha yao. Kwa mfano mimi naweza kuambia wachezaji ambao Simba msimu huu kwa ujumla, dirisha kubwa na dirisha dogo, imesajili wachezaji zaidi ya 10. Kwenye hao wachezaji zaidi ya 10 ambao unaona angalau kidogo wamesaidia timu ni 4 mpaka 5. Che Malone, Ayub Blackred, Fabrice Ngoma. Yes, yani kwangu mimi ndio wachezaji wanasema kwa namna moja au nyingine kuna impact wameiongeza. Unajua kuna kusajili wachezaji ambao wanakuja kuwa potential, alafu na kusajili kundi la wachezaji ambao wanakuja tu kuwa kama ni mzigo kwenye timu. Mara 10 ukasajili wachezaji 5 mpaka 6 wakaja ukatumia zaidi ya bilioni 1 kuliko kusajili wachezaji zaidi ya 10 umetumia milioni 700 800, hawana impact yoyote kwenye timu. Kwenye Hiyo shabaha ya nusu finali CAF Champions League, ukiwa na rundo la wachezaji hawana quality, utakuwa unaisikia tu. Yaani huo ndio uhalisia.